Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Fasadi msanuaji wa fursa ambaye kila siku anakuletea fursa gani ambayo imejificha kwenye jamii na wewe mjasiriamali uweze kuifanya na iweze kukupatia kipato. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu, utajifunza vitu mbalimbali vinavyohusu ujasiriamali. Leo nimekuletea fursa ya jinsi ya kutengeneza kashata za ufuta. Nadhani kuna baadhi wanafahamu ufuta ni kitu gani, kuna baadhi hawafahamu, ila sijajua kanda ambazo hawafahamu, ila kashata za ufuta ndo ambazo nimeenda leo kukutengenezea. Karibu sana katika darasa letu la WhatsApp, utajifunza kashata za ufuta. Karibu sana, utajifunza hizo namna gani unafanya, faida yake ipo vipi, kila kitu nitakuelezea. So unajuaga nikitoa somo huwa naelezea mtaji wake, faida na vitu gani. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutengeneza shilingi ngapi kama utapata soko zuri la kuuza kashata za ufuta. Usikubali kukaa nyumbani peke yako au kukaa tu bila kufanya kazi yoyote ile. Kwa hiyo karibu kwenye somo letu la leo, namna ya kutengeneza kashata ya ufuta. Nime squeeze video mpaka sehemu ya nini? Mpaka sehemu ya kukata. Baada ya kupika jikoni nimeweka kwenye kibao hicho, alafu kisha nimeanza kuusambaza kwa kutumia ile kibao, alafu kisha nimeanza kukata hizo za mia mia. Umeona nakata kama hivyo unavyoona. Hizo nazo kata pembeni hapo, hizo na za shilingi 100. Umeona kama hivyo unavyoona hapo. Hizi hapa ni kashata za shilingi 100. Nakata hapo hivyo. Umeona nakata hivyo. Nina madarasa mengi ya kashata za ubuyu, za karanga, hizi hapa za ufuta. Wewe utaamua unataka kujifunza kashata zipi. Umeona? Kwa kama hapo nakata hivyo. Hizo za pembeni nakata shilingi 100, hizo kubwa nakata 200 200. Bila kusahau na madarasa ya WhatsApp ambayo kuna ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, batiki za vijora na darasa mchanganyiko na masomo mbalimbali na darasa
Hiyo kama hivyo unavyoona hapo, tunakata hizo tunazokata hapo ni za shilingi 200. Kwa hiyo tunakata kama hivyo unavyoona hapo. Kama unahitaji kujifunza, utanitumia message WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea hapo. Mwalimu Salanga anahitaji kujifunza kashata za ufuta. Mimi nitakupa mwongozo na utaratibu uko vipi. Karibu sana kujifunza kwetu. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana, karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.